Hello, mambo vipi? Habari ya leo. Karibu katika channel yangu, jina Erica Lulakwa. Oh my goodness, hivi leo ha. Kwanza kabla sijaenda huko, natumaini uko poa sana. Mimi niko poa. Hapa tu nimechomoka mara moja. Maybe nije nijibane hapa ili niongee kwa sababu hii jamani. Anyways, leo ulikuwa unachezwa mchezo, I think mchezo wa 10 kati ya Yanga na Tabora. Na Yanga wameanguka kwa goli 3-0. Goli 3-0. Unaweza kusema ni siku mbaya kazini, lakini pamoja na hayo coach ameamua kupanga wachezaji wake anawajua yeye, yale mnaosema au kinini kikundi kipana. Sasa unaona mambo ya kikundi kipana yana nacheka utafiri mazuri jamani. Da, I say, inabidi tu ucheke sasa, utafanyaje? Ukinuna, ukiumia nako unajitafutia matatizo. Kwa hiyo inabidi tu ucheke, ufurahi. Maisha yanaendelea. Haya. Naona kwa hiyo Yanga ameshindwa kukaa pale kileleni leo. Leo anakuwa anazidiwa na nini? Anazidiwa point moja eh? Kwa sababu amepoteza 3. Anyways, na ameshacheza mechi 10 tayari, so hapa hamna cha kiporo wala nini. Basi hapa kutoka sasa hivi ni ndio hivyo, sijui watafanya nini na sijui, yani maana sasa hivi hapa sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu mpira wenyewe kwanza sijaona nini, nimesikiliza tu, nimekuja kipindi cha kwanza dakika 20 tayari zilikuwa washachezwa, nakuta Tabora wanaongozwa kwa goli moja, mara pap kabla dakika ngapi zile kuisha, Yanga wameshambulia, wewe hamna mfungo, wameshambulia shambulia shambulia karibia yani dakika sijui ngapi 20, yani hamna goli. So anyways, inaelekea leo kulikuwa hakuna utulivu, sijui nini kinaendelea kwa wachezaji huko wanasema psychologically, sijui nini kinaendelea, watajua wao, ila nawatakia mema kwa mechi zinazokuja mbeleni, na hopefully watakaa chini na wataangalia wapi wameteleza ili waweze kurekebisha. Maanake pia ukiwa tu na mserereko katika maisha au katika vitu ambavyo unavifanya inakuwa saa nyingine hamna uhalisia. Kwa hiyo kupata hizi changamoto na kupoteza hivi, basi hopefully watajifunza kutoka hivi na wataendelea basi, ili waweze kama mnavodai Yanga kwamba mnataka mtetee taji, basi tutaona mtafanya vipi, kwa sababu kwa mwendo huu itakuwa ni changamoto, lakini mkijipanga mtafanikiwa. Na kingine, ili nimeangalia clip ya goli la mwisho ili lilofungwa mwishoni mwishoni huko, kweli what's going on with the defense? Walinzi jamani, kuna wachezaji watatu kwenye eneo la golikipa pale, wako wachezaji watatu, mmoja aliokuwa na mpira na wengine wawili wako upande wa kulia, alafu sijui ni kulia sijui ni kushoto, lakini wachezaji wa Tabora wako hapo watatu kwenye dimba pale, alafu hamna hata mchezaji mmoja wa Yanga, wamewaacha wazi tu mpaka huyu mwingine anakuja huku anapiga, anapewa mpira anafunga. Kuna mwingine alikuwa amesimama pembeni yake tayari kwa kupokea mpira. Sasa mimi I'm like, hao walinzi wako wapi eh? Leo jamani, mmetuwekea walinzi gani eh? Mmetuwekea walinzi gani wa kulinda, wa kumsaidia Diarra kulinda lango? Anyways, nafikiri hilo mnajua nyinyi kwa sababu ndio mnaojua nini hizo technical issues zilizotokea, mtarekebisha, lakini ndio hivyo tena. Jipangeni I said, ah. Haki nani? Hivi wachezaji na wenyewe huwa wanaumia wakipoteza au huwa ni wanani au ni mashabiki tu? Nahisi pia labda na wachezaji. Lakini anyways, hopefully next time mtajipanga, basi tuendelee kusonga mbele. Leo ilikuwa ni siku mbaya kazini. Nani alijua jamani, Yanga atafungwa 3-0. Haya, mpaka wakati mwingine, chao.